Simba Yanga kwanza.
Mi kwanza ukiniambia Yanga unanitukana kabisa.
Rebecca. Kwa wewe ni mnyama.
Mi ni Simba kabisa, na hii kanzu nimenunua kwa sababu ya mechi ya Yanga na Belouizdad.
Ah, tayari umejiandaa kwa fitina.
Nilishanunua na hii nitavaa tena mechi ya pili.
Ah, kwa wewe unategemea nini hapo kwa Yanga dhidi ya CR Belouizdad?
Kwanza kule sio shirikisho, ile ni ligi ya mabingwa, kule wanacheza mabingwa.
Okay. Okay.
Kwani mwaka gani tulishawahi kuwaona wanacheza ligi kama ile?
Okay.
Wao ni wa kucheza shirikisho, wanatuacha sisi tunaendelea mbele. Wao watadili na ligi yao ambao wanaotoa toa mipunga na kuweka chini watu waliokuwa na njaa ili ligi wachukue, wafanyeje? Si ligi tutaachia.
Ah, nyinyi ligi mtawaacha, lakini nyinyi kule klabu bingwa hawatakuwepo wao.
Hawatakuwepo na hatutowaacha. Yaani anaopita mbele anayekuja huyo Aseki Mamosa na anayekuja tena huyo Galaxy.
Jwaneng Galaxy.
Yaani kwamba si tunadili nao, tunaruka nao na si ndo lengo letu. Si lengo letu sasa hivi ni hilo.
Ah. Kwa nyinyi lengo lenu ni klabu bingwa barani Afrika, sio ligi ya ndani.
Sio ligi ya ndani, kwa sababu ligi ya ndani tushaona haiko kwenye mifumo yetu. Tayari mpira wa bongo umeshakuwa ni siasa. Sasa kama siasa wanaweza kuiweka na kwenye CAF Champions League wailete. Lakini kwenye ligi ya Tanzania tayari TFF tushaona kwa ishakuwa ni mpango tayari kwamba kuna timu inatakiwa ichukue mwaka huu, mwaka huu na mwaka huu, alafu miaka mingine tupeane tena. Sasa sisi hapa tunasubiria miaka yetu sisi ambayo tutakuja kuchukua ndio tutadili na ligi ya ndani. Sasa hivi ukimchukua refa atakuwa upande sio wako, awe Kayoko, awe Esther, awe nani yoyote yule. Ndio maana ndugu yangu hapa aliwahi kuongea akasema kuna uwezekano wa kusajili marefari. Kwanza mpira wa bongo cha kwanza ni marefari. Hawapo upande wetu wowote yule. Awe Esther, awe Kayoko, tutawafungia wote sasa. Lakini cha umuhimu sisi tunadili na klabu bingwa na ndo lengo la Benchika, kumleta Benchika ili tuone timu yetu sisi sasa hivi tulipofikia tutafikia kweli lengo letu la nusu fainali na kufika fainali.
Akumbe Benchika kaletwa mahususi kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, si ndio?
Kabisa. Na yule ni kocha ambaye ana experience na makombe makubwa na ligi ya klabu bingwa, shirikisho pia. Yeye ndo mwenye medali kwetu sisi aliyokuwepo Simba, mwenye medali ya shirikisho ni Benchika na ni bingwa, sio ya mshindi wa pili, yule peke yake.
Ana medali ya ubingwa kabisa.
Simba kubwa sio kombe lile, shirikisho kitafsiri ni kombe la nini maana yake?
Kwa kusikiliza mimi mgeni.
Klabu bingwa tunavyoelewa, klabu bingwa ni ligi ya mabingwa, ni zile timu bora za juu zinazoshiriki katika ligi hiyo, ndio inaitwa ligi ya mabingwa. Ukizitoa zile ligi ambazo timu zinazoshiriki ligi ya mabingwa, ndio unaweza ukamtoa yeye kama alivyoenda mwaka jana, alitoka kule kwa mabingwa akarudi kucheza na hawa wale ambao loko tunawaita loko mpaka akafika finali.
Ah, alicheza na timu loko ambao katika timu hizo loko nyinyi ndio mkachukua kocha loko, si ndio?
Loko. Si tumemchukua yule kocha ambaye aliyecheza na wale loko waliokuwa wanajua loko, ndo ukiwa loko ukichukua kule ukifaa medali shingoni wewe bingwa.
Amecheza loko.
Sasa yule aliochukua ule ubingwa wao yule ndo tumemchukua sisi.
Ah, kwa nyinyi mnaye kocha wa viwango, sio kocha aliyetoka kwenye mashindano loko, si ndio?
General Benchika, mtu mbadi.
Mtu mbaya. Bwana Mayele kule watu wanamtupia majini. Wewe umesikia maneno kwanza? Umeyasikia?
Kwanza hayo nimeyasikia na nimeyasadiki, yana ukweli zaidi kabisa.
Wewe unahisi ana ukweli hayo? Kwa ukweli unatokea sababu mambo haya kidogo ya unaji mpaka haya mambo ni shiriki mpaka nao kachungulia chungulia. Wewe unaamini kwamba inawezekanaje jini likasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Misri?
Na naamini kwa sababu waliolibeba hilo swala, wa kwanza Maulidi Kitenge ni Yanga mtupu, wa pili ni Mrisho Ngassa ni Yanga mtupu. Yanga katoa Ngasa katoa uthibitisho. Yeye alivyotoka Yanga, alivyoenda Simba, hata kufunga ilikuwaga ni tabu. Kufunga kucheza ilikuwaga ni tabu, akaona bora arudishe tu mpira kwa kipa.
Oh, akarudi zake Yanga, akaanza kufunga.
Kawaida hii.
Kitenge yeye alikuwaje? Maana yeye hajacheza boli.
Kitenge hilo swala yeye ndo kalibeba kwa sababu yule ni Yanga kabisa, Yanga. Yaani ukimtaja Kitenge umetaja Yanga.
Ah.
Hilo swala yeye kalibeba limemgusa. Hata sisi wenyewe tulichokilalamikia sisi Simba, hata yule msemaji wetu wa Mediali hakusema kwamba tunalalamikia Mayele, kwa nini aseme hivyo? Mayele kazungumzia Tanzania. Yaani Ahmed Ally alichokizungumza kwa Mayele sio kwamba anaongelea kwamba kaongelewa kashfa. Mayele anachosema anaichafua Tanzania nzima, wakati wachawi ni wa Yanga.
Ah, kwa Medela akaamua kujitokeza mbele kutetea hilo jambo.
Akasema wewe Mayele usizungumzie bwana Tanzania wachawi wanakuloga. Sema klabu gani nao kuloga au ni nani? Kwa sababu Mayele anachosema akituliza mpira anamuona nani? Mzee Mpili. Akitaka kupiga shuti anamuona si nani, babu nani sijui.
Yaani ni wale wazee wa kamati wa Yanga.
Ndio anamtengeneza
Na hilo swala ndo hapa kae mwenyewe ikafanya, jamani ndugu zangu huko kwani vipi?
uadui
Uadui mbona unakuwa sasa uadui? Wakati mpira ni kazi, tunajua ni kazi, mpira ni kazi. Faisali maneno maneno alianza, bwana uondoki bwana vipi? Kaenda kuiji yule. Akaambia mimi Mpemba, mimi kwetu Zanzibar na Yanga naondoka na naenda Zamu na nitacheza.
na mkwenda Azam na Nabonda.
Na anabonda na goli 8 kama sikosei.
Kwa hiyo tafasiri kwamba kumbe mambo yanawezekana kumtupia mtu mzigo hata akiwa mbali.
Wanatupa mzigo, wanatupa mzigo, na ukiwa sio mfuatiliaji unaumia. Ila Mayele pia na yeye mwenyewe anajiuliza, mbona kwenye kuchungulia ndo kaona, kumbe kule wananivuta jezi mpaka leo inakuwaje?
Kwa hiyo nakwambia labda kurudi kwa kina Chama Miquissone naye mambo ndo haya. Mlopiga kodi.
Chama ni MVP. Ukimzungumzia Chama Tanzania unamzungumzia mchezaji MVP ambaye Berkane alishindwa kwa sababu ya rangi.
Alishindwa Berkane boli mkamrudisha nyumbani. Ah, rangi. Ah, sio kama nanyi mlimrushia vitu.
Hapana, sisi hatuna michezo hiyo. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alikuja kwa moyo mmoja tena kurudi Simba. Na alivyorudi mechi ya kwanza tu akatuonyesha kafunga goli 4.
Okay. Mechi ya kwanza Chama kapiga goli 4.
Goli 4.
Bwana yeye. Kwa hiyo manake haya mambo yanasemekana hapo. Sasa nataka niambie kitu kimoja.
Ndio.
Mwanetu huyu hapa Mayele. Maisha ya mpira unajua yana uadui na urafiki wa kudumu. Vipi ikitokea pigwa U-turn arudi zake kwa wananchi? Wananchi watampokea unapoona naye?
Wananchi kwa Mayele hawezi kumpinga. Ila kwa Mayele kuipinga Yanga ni rahisi, hawezi kurudi Yanga.
Hawa watampokea. Na Yanga itamtaka Mayele, Kibale atakataa.
Mayele hawezi kurudi Yanga. Ila wa Yanga yoyote muite hapa mbele yangu muulize bwana nani arudi, Mayele au arudi Faisali? Utamsikia hapa. Kwa sababu pengo la Faisali hamna, silioni Yanga. Ila pengo la Mayele lipo. Na hamna mchezaji bora kama Mayele kwa Yanga, hata kama wanaizungumzia Yanga hii ni bora kuliko Yanga zote zilizopita. Kuna mchezaji gani bora zaidi ya Mayele Yanga mpaka sasa hivi? Sasa hii wapo klabu bingwa, mwaka jana walikuwa shirikisho, lakini nani mwenye namba za Mayele?
Au ndo haya mahaba yanasababisha labda wamvute arudi nyumbani.
Maaba ndo hayo.
Wanampenda mtoto wao.
Maaba ndo kitu cha kwanza kwa Yanga. Yaani walichokuwa nacho ni maaba na ndumba.
Simba mnaambiwa Mayele huyu hapa free, mnachukua.
Mayele free.
Yaani Mayele anataka kurudi nyumbani, mnachukua.
Yule achezi Simba.
Kwa nini?
Tumesajili vifaa.
Yaani kwamba pa Omar Jobe na Fred Cobra Mayele acheze.
Achezi pale Simba. Hawezi kucheza.
Sultan nakubali, Sultan nakubali.
Hata akijifanya winga hawezi kucheza.
Ehe.
Atacheza kule kwa sababu kule hamna, sababu hata wachezaji nilioacha mimi nikisema ni watupe Yanga wanacheza leo kesho. Baleke anacheza, Moses Phiri anacheza Yanga. Sasa hivi nikisema sasa hivi arudi pale, yule Gwedo anamfukuza.
Lakini Mayele hana namba Simba.
Achezi Simba.
Simba hii hapa Benchika.
Labda nikuthibitishie kitu ndugu mwandishi.
Nithibitishie kitu. Nithibitishie.
Mayele anazuiwa kuchukua kiatu kule Kongo na mtu mmoja anaitwa Baleke.
Jean Baleke Otos.
Msimu uliopita tena alizuiwa tena kuchukua kiatu na mtu mmoja anaitwa, anacheza China huko sasa hivi yupo Arabuni.
Manzoki au
Manzoki, Siza Manzoki. Kwa hiyo yani profile ya Simba Mayele kwetu sisi alikuwa ni daraja dogo sana kwa watu ambao walikuwa wanahitajika Simba. Kwa sababu hata unapomzungumzia Jean Baleke ni mchezaji ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa ligi ya Kongo msimu ule ambao Mayele ana perform Kongo. Na akaja huku pia akaja kugombania kiatu na mchezaji fulani hivi mzee mzee hivi. Sasa hivi wapinzani wanasema mzee babu huyo. Lakini yule babu yule ndo alikuja kuleta upinzani sana na yule mchezaji wao.
Saido Ntibazonkiza. Kwa maana hiyo unanithibitishia kwamba Mayele hana nafasi klabu ya Simba.
Simba sio Mayele tu, wachezaji kibao hawachezi Simba.
Mayele huyu ambaye katoka AFCON juzi.
Huyo huyo Mayele alotoka Afrikoni juzi.
Mfungaji bora wa shirikisho msimu uliopita
Ana goli kule Afrikoni.
AFCON.
Na kwenye ligi yake sijui kama ana goli 5.
Kwa hiyo hii inatosheleza kwamba bwana Fred Michael Cobra ni chuma kuliko Mayele.
Ukifuata hata roko zake na rekodi zake paka anatoa Simba ni rekodi ambayo imesimama. Ni mchezaji ambaye yuko still Cobra.
Cobra ni kutoka Zambia, si ndio? Kutoka Zambia pia goli kama 10 na kadhaa hivi. Kwa hiyo wewe, kwa sababu wewe bwana Sultani, bwana mimi siwezi kukupinga, umenithibitishia kwa maneno yako mazuri kabisa kwamba kwa daraja la Fiston Kalala Mayele Pele wa Yanga asimami pale mbele kwenye safu ya ushambulizi ya klabu ya Simba.
Hawezi kusimama.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.